الحمد لله, il y a 2 jours qu'on est là maintenant. On est bien préparé, on a passé deux séances, on est bien préparé. Et la dernière, elle sera aujourd'hui. Et إن شاء الله, demain, on va faire un bon match. On sait que l'équipe adverse, elle n'est pas facile. C'est une bonne équipe, mais nous aussi. إن شاء الله, demain, on va faire un bon match. إن شاء الله.
Anasema ni kwamba wamejitayarisha kwa huo mchezo na kwamba kama unavyojua wako katika hatua za mwisho kumalizia Ramadhani na kujitayarisha katika hali hiyo inakuwa kidogo kama kuna changamoto, lakini inshallah Mungu akipenda kesho watakwenda kufanya vizuri. Wanajua kwamba ni timu nzuri wanakwenda kucheza nayo, lakini watajitahidi kufanya vizuri.
Okay, let's have
Swali limeulizwa kwamba wana siku mbili toka wamefika hapa za matayarisho na kesho wanaenda kucheza na timu ya Simba na hapa kuna hali ya mvua. Je, hali hiyo haiwezi kuathiri katika mchezo wa kesho?
السلام عليكم, Pablo. Déjà, comme je t'ai dit hier, nous, ça ne dérange pas la pluie et ça ne dérange pas est-ce que c'est chaud, tout ça. Nous, on va jouer, on a l'habitude de jouer des matchs comme ça. Et إن شاء الله, on va s'adapter avec nos matchs comme il faut. إن شاء الله, et on va faire un bon match.
Majibu ni kwamba ameulizwa swali kwamba kama nilivyokwisha eleza ni kwamba kutokana na hali ya hewa ya mvua, aliuliza swali ni kwamba je, itakuwaje, wanaweza kukabiliana vipi na mchezo wa kesho? Lakini alichosema ni kwamba wao si jambo la kushangaza kucheza katika mazingira kama hayo, watajitahidi kucheza kadri inavyowezekana kwa sababu sio mara ya kwanza kucheza katika mazingira kama hayo.